Sana, hebu vuka hilo eneo ambalo familia yenu ipo, ndugu zako wapo, dada zako, wadogo zako. Hebu vuka lile eneo ambalo ni la kawaida. Haleluya.
Amen.
Watu wanasali wanaumwa tu wanakufa, watu wanasali wanafanya tu hivi. Vuka lile eneo, vuka eneo ambalo miujiza inaweza kufanyika, mama inaweza kufanyika, hata wafike mahali umshuhudia Mungu uliye naye, hata waseme huyu Mungu ambaye huyu dada yetu amempokea ndio Mungu wa kweli.
Amen. Amen. Wa kweli. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio Mungu wa mbingu na nchi, hakuna mwingine.
Nchi. Amen. Amina.
Haleluya. Ndio mfalme, yani hapana mwingine.
Amen.
Kwa nini?
Amen.
Yeye mwenyewe amesema kwamba kama sitazifanya kazi za baba yangu, hapana haja ya kuniwekea tumaini na kuniamini na kuniegemea. Kwa hivyo alikuwa anamwambia kwamba kuna namna ambavyo hizi kazi na matendo zinaweza kuleta tija katika imani ulionayo. Haleluya.
Amen.
Na watu wakizungumzia ufalme wako wa Mungu wako wanaweza kauzungumzia kwa nguvu sana, kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio vya kawaida. Haleluya.
Amen.
Kwenye familia havikuwepo. Sawa? Watu hawakupona saratani. Unaonaje kama unaweza ukatokea ukamwekea mtu mkono saratani ikayeyuka?
Amina.
Watasema hakika huyu Mungu hatukumuona kwenye ukoo huu. Sawa? Sasa tamani kuwa na hayo maisha ambayo yana vitu vya ziada.
Amina.
Usitamani kuona tu mambo ya kawaida kawaida tu. Unajua siku hizi unasikia story tu, walokole wazinzi, walokole wachafu, walokole waongo. Si unasikia hayo mambo?
Mm.
Mpaka unaona sasa kwani nini kanisa linatukanwa kiasi hiki? Watu wanasema wana Mungu. Ni lazima tufike mahali tubadilike. Tumwamini Mungu kiwango cha kwamba mambo yatakayofanyika katikati yetu, hata mtu wa mataifa akijaribu kupinga anashindwa.
Amina.
Nzengo ikisimama inashindwa.
Amen.
Viongozi wa serikali wakisema hapana, huyu mtu kwa namna ambavyo mambo yamefanyika, hatuwezi kupinga kwamba hakuna Mungu pale, hatuwezi kupinga hili jambo.
Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani sana kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye huduma, kwenye kazi zako, kila mahali watu wapate kushuhudia. Haleluya.
Amina.
Nilikuwa nimepita mahali nikamkuta mtu anasoma vitabu. Ilikuwa ni Korani. Na alikuwa anasoma kitabu cha mhubiri mmoja, ni Mtanzania, simtaje kwa jina kwa sababu mahubiri yatakwenda mtandaoni, si vizuri kutaja. Kwa hivyo akawa anakisoma kile kitabu. Nilipofika na vitabu vyangu nikamuonyesha, alikiacha alichokuwa anakisoma akaweka chini, akasoma hiki akasema sijawahi kuona kitabu kimeandikwa hivi. Yaani anazungumza mpaka akasema hapana, hebu nichukue namba ya simu maana hapa nilikuwa sijajiandaa lakini sijawahi kuona. Yaani alisoma vitu vitatu akasema mmoja nikampa, akawa anakikatalia, anataka kubaki nacho. Yaani haiko tayari lakini anataka kubaki nacho tu kwa sababu anaona yani kuna vitu vimeandikwa hajawahi kuviona tangu ameokolewa, tangu amepita kwenye vitabu hajaviona.
Amina. Amen.
Kwani kuna kitu cha ziada. Ni lazima tumwamini Mungu kwamba sasa maisha yetu yatoka kwenye ukawaida. Haleluya. Yatoka kwenye nini? Ukawaida. Ule mfumo wa zamani, ule mfumo tuliouzoelea.
Amen.
Watu waliokoka na hapo hapo hawakuwa na tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli?
Amen.
Ninaposema hapakuwa na tofauti, hapakuwa na uponyaji wa magonjwa, watu hawafufuki, viwete hawatembei, viziwi hawasikii, bubu hawasemi, tasa hawafunguliwi, waliofungwa, yani watu wamekaa vile vile na wanakuambia ndio dini yetu safi. Ndio kanisa letu hili. Yaani ukienda kwa kichwa kinauma kinabaki hivyo hivyo. Ukienda kwenye mateso na baki unazikwa hivyo hivyo na msalaba mkubwa kaburini. Yaani hakuna kilichoendelea. Hebu tutoke kwenye hiyo hali.
Amina.
Tufike mahali tumwamini Mungu kwamba kuna matendo yanayoambatana na huyu Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Sawa, nimeacha uongo. Kuna jambo zaidi ya kuacha uongo.
Ni kweli.
Sasa nimeacha uasherati, kuna zaidi ya hapo. Sasa nimeshaacha hayo, lakini kuna lingine zaidi ya hilo. Kuna mambo yanaitwa matendo makuu ya ufalme yaanze kuonekana kwenye maisha yetu.
Amina.
Kama watu walishindwa kwenye familia au walishindwa kwenye huduma au kumfuata Mungu, uwe wa kwanza wewe, utoke uende.
Amen. Amen.
Hatua ambazo watu hawakuzifikia wewe uzifikie. Kwa nini? Ni swala zima la matendo. Haleluya.
Amen.
Ya kimungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Inafika mahali ambapo lazima tuelewe matendo yana nguvu sana kwenye wokovu wetu. Haleluya.
Amen.
Usiwe tu kusema kwamba tumeokoka tu twende hivyo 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 wapi?
Hapana. Yapo matendo Yesu alisema kwamba kama matendo haya nisipoyafanya, hakuna haja kuniegemea na kuniamini. Kwa sababu hata hivyo wewe unaweza kufuata unaweza kufuata mtu ambaye hana faida.
Hapana.
Unaweza sio?
Amina.
Eti wewe unaenda kufanya kazi ambayo huna faida nayo. Hata ukitoka jioni hawakupi hata 200, eti ninafanya kazi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Utaenda kufanya kazi unayoamini nikitoka hapa na 2000 ya kula. Ninunue mafuta, ninunue. Yaani utatoka pale kuna kitu ambacho ni cha ziada. Kwa hivyo anawaambia Yesu mwenyewe kwamba hata mimi, hata sisi wahubiri tunawaambia ukweli watu. Sawa? Ukija hapa ukaona neno linalohubiriwa halikusaidii, halikupi nguvu. Jamani, hatukatai. Tafuta pahali pa kwenda. Haleluya.
Amen.
Hatusemi kwamba sasa wewe na wewe, wewe tafuta mahali utaona kwamba mimi naona nikienda hapa nitapata chakula ambacho kitanisaidia.
Amina.
Lakini kama unaona unakuja hapa na unasaidika, baki hapo hapo, mwabudu Mungu aliye mahali hapo, Mungu wa mbinguni. Kwa sababu unasikia hapa kuna faida.
Amen.
Alikuwa anawakataza kwamba mtoto ametoka nje. Alikuwa anawakataza, Alikuwa anawakataza kwamba msije mkanifuata tu alafu hamuoni matendo na nyinyi mkanyamaza. Haleluya.
Amina.
Hakuna haja kuweka tumaini ndani ya Mungu asiyekuwa na utendaji.
Amina.
Hakuna haja ya kwenda kwenye imani au mafundisho yasiyokuwa na faida. Hakuna haja ya kuwafuata wahubiri ambao mwisho wa siku hauoni faida ya kuwafuata hao watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Yaani hakuna haja, narudia, hakuna haja kufuata watu ambao hata baada yake unafungua mafaili unakuta ni tupu. Mafaili hakuna kitu. Yaani hakuna kitu umefuata. Alikataa Yesu mwenyewe. Hata mimi nasema hakuna haja kumwandama mtu anayesema anafundisha habari za Mungu alafu zinakumaliza, zinakuangamiza, zinakuharibu. Hakuna haja. Amen.
Amina.
Fuata mtu mwamini, msikilize, ukijua kwamba kila ninaposikia maneno hayo yanakuwa yana faida kwangu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Hata katika maisha haya.
Amen.
Hata katika maisha haya. Haleluya.
Amen.
Usiende tu na kukaa na mtu eti amekuja kwangu ananipa story. Ukizifuatilia story number 1, story number 2, number 3, hakuna kitu. Mwambie samahani, naomba kuanzia leo usio unakuja hapa kuniambia haya mambo ambayo mimi sioni ndani kama kuna faida. Usio kunieleza vitu ambavyo nikishalala naota tu mambo ya ajabu. Niambie vitu ambavyo nikivisikia, haleluya, nitapata faida.
Amen. Amina.
Nitapata nini? Faida. Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo tunavyozungumza. Kaa vizuri wewe. Kaa vizuri. Kaa kwenye kiti vizuri, nyosha miguu wewe. Angalia mbele. Kaa vizuri, kaa vizuri.
Kaa vizuri, uone huyu alivyokaa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kuangalia imani hiyo unaifuata. Haleluya.
Amen.
Kuna watu waliambiwa kule taifa la Kenya eti waombe mpaka wafe ili wamuone Mungu.
Piga kimya.
Watu wamekufa zaidi ya watu 300. Na wakaanza kuomba ukiwa watoto kama hawali wanaomba, wanasema tukishamaliza hapa tunaona Yesu direct. Watu wakafunga, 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 wakafa, wakafa. Wengine wanakufa na bado wanasema na mimi si mpaka na mimi nife. Yaani wewe unaona tu kabisa hakuna faida. Unajua lazima pia uwe makini. Umeenda kwenye hilo kanisa, hiyo ibada. Hivi mwisho wake unaona kabisa kuna mbinguni au ni mchezo huu. Lazima uangalie vizuri. Hata kama ni kuchunguza mpaka kwenye pua, hebu angalia umhubiri. Yaani fikiria, mtu anakuambia ukishafunga mpaka ufe utamwona nani? Mungu. Aliyekufa mmoja ni Yesu. Sasa nataka nawe ufe. Sasa unamfia nani wewe? Na watu wakafunga, watoto kama wakashindwa kula chakula, wakafungiwa kwenye jengo, wafie humo. Na wamekufa watu zaidi ya 300. Mpaka sasa hivi wanafukua miili, wanafukua, wanaendelea kufukua miili. Na wakaenda kuzika porini. Alafu mkifa mnazikwa hapo huko porini. Fikiria watu wamekaa kanisani, hawaoni faida ya imani lakini wanaifuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kama Yesu alivyosema, kama msioni kazi, sawa? Hakuna haja ya kuamini, hakuna haja ya kuweka tumaini, hakuna haja ya kuegemea. Ondokeni maana yake. Msiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale utakapoona unapata faida, kuna matendo yanafanyika.
Unaona mtoto analia. Mtoto analia. Achana na mtoto.
Hebu na msikilize vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Ukimaliza ibada hapo ukitoka tu unasikia kuna kitu kimefanyika maishani mwako. Unaona? Yaani ukitoka tu hapa.